Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, wailul liaqma'il qaul, ole wao wale wanaosikiliza maneno halafu hawayafanyii kazi. Adhabu kali itawapata wale ambao wanakaa kusikiliza maneno, wanakaa kusikiliza mihadhara, wanakaa kusikiliza mawaidha, halafu wakiondoka wanaendeleza mabaya yao kama kawaida. Ndugu zangu katika iman, al-aqma ni kile kidude ambacho katika chupa huwekwa juu wakati mtu anataka kutia kama mafuta. Kwa hiyo kitu ambacho kinakinga yale maji au mafuta kutoka kwenye sehemu moja kuingia nyingine. Maanake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewafananisha watu hawa sawa na kile kitu ambacho kazi yake ni kupitisha tu yale mafuta au yale maji. Kwa hivyo mtu ambaye kazi yake ni kusikiliza, anaposikia muhadhara, anaposikia mawaidha, anakuwa yeye amekaa anasikiliza, lakini akishaondoka maneno yote anayaacha hapo hapo, anaendeleza mabaya yake kama kawaida. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu adhabu kali sana kwa sababu ya kukaa kusikiliza maneno yale na kisha kutokuyafanyia kazi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.